Mwanzoni wengi waliamini kwamba ni maneno ya kuchangamsha kijiwe, maneno ya kuchangamsha game ama maneno ya kuzungumza tu, kwa sababu huyu ni moja kati ya watu ambao tumewazoea kwenye mazungumzo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kila mmoja aliendelea kuthibitisha kile ambacho Baba Levo alikizungumza, na nzuri zaidi ama kikubwa zaidi ni kwamba amekuwa akisisitiza kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize hana shida kabisa na WCB, basically na kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa baada ya kushare video ya kipindi kile Baba Levo kuonyesha kwamba ni kweli amekutana na Harmonize na Harmonize ameonyesha kutokuwa na tatizo kabisa na WCB, lakini pia kutokuwa na tatizo kabisa na bosi wao ama mkubwa wao Diamond Platnumz. Leo tena ameamua kuweka uthibitisho bwana, kwa sababu wengi walikuwa waamini siku ile, kwa sababu alizungumza maneno mengi ikiwemo kwamba Harmonize hana shida na Diamond Platnumz na yuko busy na mambo yake, hana muda wa kumfuatilia mtu yoyote, kitu ambacho kilitakiwa kuwaamsha akili hata wale mashabiki uchwara tuseme, ambao wanawaita Diamond Platnumz kwamba ni mashabiki ushuzi, kuamini kwamba sasa hakuna haja wala hakuna faida ya kumtukana Harmonize kwa sababu yeye anazingatia mambo yaliyo ya kwake. Leo ameamua kuthibitisha kwa picha kabisa, kwa sababu wengi walisema ni maneno matupu. Leo ameweka picha inayomuonyesha yeye, Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Harmonize na jamaa mmoja hivi mwenye asili ya Asia. Baba Levo baada ya kuweka picha hiyo akaandika ujumbe unaosomeka wazi kabisa ambao nadhani kila mmoja anaweza akawa na uthibitisha sasa kutokana na hiki ambacho Baba Levo amekizungumza. Amesema hivi: jana nimekutana na Konde Boy, amekuwa mtu safi sana siku hizi. Nadhani ipo haja ya kumweka sawa na tajiri Lukuga, maana ni kijana wake. Narudia, jana nimekutana na Konde Boy, amekuwa mtu safi sana siku hizi. Nadhani ipo haja ya kumweka sawa na tajiri Lukuga, kwa maana ya Diamond Platnumz, maana ni kijana wake. Huo ujumbe umeambatana na picha ambayo nimekuelezea hapo awali kwamba inamhusisha Rayvanny, Vanny Boy, ye mwenyewe Baba Levo, Fundi Majumba, lakini pia pamoja na Harmonize. Kilichonifurahisha zaidi ni kwenye comments. Mwingine amesema picha kali sana hii, pongezi kwenu. Lakini mwingine amesema msaidie kafulia Harmonize. Huyu akasema he, mbona ghafla? Mwingine akasema kumbe, kwa hiyo sisi tukusaidieje sasa? Mwingine akasema ile bato ya Diamond na Alikiba iliyotokea siku chache zilizopita imempoteza Konde Boy kiukweli. Nimeamini mashabiki wa Harmonize wengi ni wa Alikiba. Mwingine akasema hapo kwenye kuwekana sawa, sisi Konde Gang ndo hatutaki, tunataka mambo yaendelee hivi hivi. Mwingine akasema sema Konde na Mondi wakiyamaliza watatisha sana, maana wana chemistry moja nzuri sana sana sana. Si hapo tu, mwingine akaendelea akasema Rayvanny na yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwepo hapo by the way. Anasema Rayvanny bila filter ni mweupe kama Faima, hiyo ni utani kwa sababu Mwaisa Mtumbadi ametoka amekuwa black sana yani mpaka sopoa. Mwingine anasema fanya hivyo kozi kijana wetu atapotea. Mwingine akasema sasa Mwijaku atakula wapi? Mwingine akasema kaka fanya juu chini waongee na bosi wake wa zamani, mfanye waongee na bosi. Mwingine akasema si sasa jamani, nauliza ndugu yetu Mwijaku atakula wapi? Mwingine akasema huyo Rayvanny sasa akaweka tusi. Mwingine anasema eti huyo editing hiyo usitudanganye, wakati ni kitu ambacho kiko wazi kabisa na jambo ambalo watu wengi wanashindwa kuamini, wanatamani ama wanahisi ule utofauti ambao ulikuwepo kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz basi utadumu milele, na kitu ambacho Baba Levo amekuwa akikithibitisha mara kwa mara kwamba sidhani kama kutakuwa na umuhimu, kwa sababu amesema yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza kwamba bosi wake kwa sasa anafanya sana ibada, kwa hiyo ni rahisi sana kuwa pamoja ama kuwa sawa na watu wengi ambao walikuwa na utofauti nao. Lakini mbaya zaidi, kambi ya WCB wao walienda mbali zaidi kipindi ambacho Diamond Platnumz juzi hapa weekend iliyopita alipochukua tuzo kule Kigali, Rwanda kama msanii bora wa Afrika Mashariki, yani msanii bora kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa na Trace Music. Ni moja kati ya tuzo kubwa barani Afrika, ni tuzo zenye heshima na ambazo kiukweli zimemuongezea credit zaidi Diamond Platnumz. Ingawa tayari kwa Afrika jina lake linajulikana vizuri, ni well known person, lakini Kuwa na tuzo ya Trace ukanda mzima wa Afrika Mashariki, na maana ikitizamwa East Africa nchi zaidi ya 7 kwa sasa anatizamwa Diamond Platnumz pekee. So ni heshima kubwa ambayo aliipata na aliwakilisha vizuri zaidi Tanzania kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Sasa bwana, mara baada ya Diamond Platnumz kubeba tuzo hiyo, watu kibao wakawa na mtag na kumzungumzia Harmonize kwamba Konde Boy hana tuzo yoyote, zinamtosha tuzo za nyumbani, hawezi uwezo wako, wewe ni baba tu, na a lot of things watu zilizozungumza, kitu ambacho hata Konde Boy angekuwa amepata tuzo hiyo, naamini Konde Gang pia wangesema vivyo hivyo. Kwa hiyo binafsi siwezi kuwalaumu mashabiki wa WCB ama mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata ingekuwa upande wa Konde Gang maneno yangekuwa vivyo hivyo. Lakini kwa uungwana kidogo ambao waliamua kuufanya bwana Baba Levo baada ya kuona maneno yametapakaa na watu wanazungumza zaidi, yeye akaamua kwenda Insta Live na kuzungumza kabisa kwamba amekutana na Harmonize na Harmonize hana shida yoyote na Diamond Platnumz, hakuna haja ya wao kumwattack, lakini endapo atajaribu tu kumzungumzia vibaya, kumgusa ama hata mshike shati tu Diamond Platnumz, yeye mwenyewe personally Baba Levo atadeal naye perpendicular. So ni moja kati ya ujumbe ambao kwa wenye akili wanaelewa kabisa kwamba alikuwa anajaribu kuwakumbusha wale ambao wanatukana matusi mazito ambayo hayana maana wakati mwingine na hayana msingi hata kwenye game yetu kwa ujumla, kwamba kuna umuhimu wa wao basi kuweka hata akiba ya maneno, kwa sababu yale yote ambayo wanayazungumza wahusika huenda hawana hata hayo wanayoyazungumza. Hakuna yeyote anayewaza kati yao kumfanyia vurugu, kumhukumu, kumfanyia vibaya mwenzie. Ni kitu ambacho hakuna yeyote ambaye alifikiria kwa upande wa mwenzie, kwa sababu upande wa Diamond Platnumz yeye mwenyewe Baba Levo anathibitisha kwamba anatamani kuwa peace, kuwa na amani, kumeka peace between both sides, kwamba sasa iwe ni side ya Konde Gang afu side ya WCB zote ziweze kukaa chini na kuweka mambo yao sawa, wakati hofu ya Baba Levo ilikuwa kwa Harmonize, lakini this time around yeye mwenyewe anathibitisha kwa kinywa chake kwamba Harmonize hana shida na mtu yeyote, yuko busy na mambo yake na ana focus zaidi na muziki wake. Sasa wale waliokuwa wanabisha amewathibitishia kwa picha, wengine tena wanasema ni editing, haina ukweli wowote. Kwani kuanzia lini ama toka lini ulimuona Baba Levo akawa na matatizo na akawa na matatizo na bwana Harmonize? Jibu ni hapana. Hakuna siku ambayo Baba Levo amewahi kuwa na matatizo na Harmonize, wala ameingia kwenye contradiction yoyote, wala Harmonize kumsema vibaya Baba Levo kwa namna yoyote haikuwahi kutokea, isipokuwa tu Baba Levo muda mwingi amekuwa akitetea ugali wake, jambo ambalo hata Harmonize mwenyewe analielewa, kwa sababu mwisho wa siku lazima azungumze mema zaidi kumuhusu Diamond Platnumz. Mimi nimekusogezea picha, nimekusogezea ujumbe ambao ameuandika Baba Levo na matarajio yake ya kumsogeza karibu Harmonize na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Wewe una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kushirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa kushare video zetu, lakini pia kumwambia Instagram na Facebook page yetu, vyote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Unadhani ni maamuzi sahihi kuwaweka pamoja Diamond Platnumz pamoja na Harmonize? Unadhani ni maamuzi sahihi wawili hao kufanya ngoma pamoja tena, au ni kipi ambacho unakiona zaidi ndani ya hili? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe Hatua.